Hakikisheni nyimbo zote tatu zinaimbwa kabla ya wanafunzi kuingia darasani. Mnaweza mkawa hamzifahamu, basi ndio nafasi nzuri sana ya kuzifahamu na kuhakikisha kwamba zinatekelezeka na zinaimbwa huko huko katika maeneo yenu. Mje nione kwamba nilikuambia moja kwa moja, usije ukasema mimi sikusikia. Nakumbuka kipindi fulani wakati niko Kigamboni, kuna watu waliendeleza kutoza michango, nikaita waandishi wa habari nikamwambia nimekuambieni live, usije ukasema hujawahi kuambiwa. Kwa hiyo maelekezo ya namna hii, na wewe timiza wajibu wako. Ukitoka hapa na wewe timiza wajibu wako, usije ukaiache na heni. Tunapita mahali fulani, naweza nikaondoka ghafla asubuhi, nikapita mahali fulani, nikasubiri tu nje nisikie wanaendelea wanafanyaje, wanatoa matangazo haya, kimbia darasani. Sasa hapo mimi sitafuti wale tena, namtafuta mratibu wa eneo husika, kwa sababu kitendo cha kutotekeleza maagizo halali ya viongozi ni utovu wa nini? Wa nidhamu. Bakiza ni ufuatiliaji. Na kwa sababu huwa nina bahati mbaya kuamka mapema, unaweza kushangaa mimi niko shuleni kwako. Sasa kama niko shuleni kwako halafu hizo nyimbo haziimbwi, zingatieni na huu ugali bado tunaupenda. Sio kosa ka ugali kako hapo. Kwa sababu tu ya kuimba wimbo Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Tazama ramani na Tanzania, Tanzania nakupenda. Kuimba tu. Na mtu anaweza akachukulia ni simple, lakini ina impact kubwa sana kwa kizazi kinachokuja. Kwa sababu unaweza ukaona taratibu taratibu vijana wanaanza kukosa maadili, wanakosa commitment na nchi yao. Kumbe hizi ni nyimbo ambazo zinatujenga kurudi katika misingi ile ambayo tulitegemewa kwayo iweze kuwajenga watu wapate ile patriotism ambayo inategemewa. Kwa tafadhalini zingatia hayo, na kama viongozi pitieni, waiteni walimu wenu, au kama mtawatembelea mwakumbushe hao. Hayo si swala la government peke yake, hata watu wa private, kwa sababu nchi hii ni nchi ya Watanzania wote. Lazima vijana wetu wajenge katika misingi ya uzalendo. Hayo ni kuwajenga Watanzania kurudi kwenye hali ya kuweza kuthamini na kuona umuhimu wa nchi yao, kuwa committed, na hii itasaidia hata kupunguza matendo ya maovu mbalimbali ambayo yanafanya nini, yanaendelea.